Karibu kwenye YouTube channel ya Kaskazinimix. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia unaweza kutembelea website yetu kwa habari zaidi ya www.kaskazinimix.com.
Alright, welcome kwenye show leo, na by the way nimekutana na Baba Levo, then nikasema lazima nipige naye story mbili tatu. Moja kati ya watu I love to make stories with them ni Baba Levo, kwa sababu mara nyingi huwa anafunguka kinoma, alafu ananieleza vitu vingi ambavyo sometimes pia najua unatamani kuvisikia. So welcome to the show, tuwe pamoja mpaka mwisho. Tunafahamu tulimwona juzi kwenye show ya Zuchu na alikuwa ametupia kweli kweli, alikuwa amependeza kinoma akiwa na Shilole. So ngoja kwanza nimsifie. Kwanza kwenye show ya Zuchu ulipendeza sana. Sio hongera Baba Levo.
Yeah, ni kweli kwenye show ya Zuchu niliwaka, nilishoniwa suti na Kitupe mpaka leo ananidai, nilishakimbia. Nilimwambia nikitalipo ile show hamna malipo, Diamond hakumlipa mtu yote. So ilikuwa ni party, so I'm good.
Kwani Baba Levo hela ya Kitupe sasa utalipa lini?
Talipa sasa, utafanyaje kama hali ni tata? Ndalipa asubuhi, kiinua mgongo kitoki.
Lakini by the way, tuongelee kwa ujumla, ulionaje show?
Ilikuwa nzuri sana, show ilikuwa nzuri. Zuchu alijitahidi, alifanya show nzuri, ya show kubwa, show ya kisasa kabisa. So for me naona it's a good idea.
Kuna video ziliruka zikiwa zinamuonyesha Shilole kama analia hivi na alikuwa amekaa na wewe Baba Levo. Kwani what happened? Nini kilikuwa kinatokea?
Kuna nyimbo zilikuwa zikipigwa Shilole analia. So bana, ni moja kati ya vitu ambavyo vilinivuruga kichwa kwa sababu mimi ndo nilienda naye, lakini naamini alikuwa analia kwa sababu yeye huwaga ngoma zingine zikimletea hisia machozi yanatoka.
Kwani ilikuwa analizwa na ngoma tu au ni mambo pia ya uchebe kwa namna moja ama nyingine alikuwa anamliza?
Sasa mimi siwezi kuwa moyoni mwake mama, usiniulize mambo ya moyo wa Shilole. Mimi sikuwa ndani ya moyo wake kwamba alikuwa analia vya uchebe, alikuwa analia kwa sababu ya nini, lakini kulia alilia. Yeah. Na kama ni uchebe basi arudi, si amrudishe, kwani kuna shida gani? Kama labda uchebe ndio vinaonekana anamlilia uchebe, arudi. Lakini hakumlilia uchebe. Sababu baadaye nilimuuliza akaniambia nalia mambo yangu mengi, analilia watoto wake wanasoma mashule manini, anaona siku akifa watoto wake itakuwaje.
Alright, sawa. Basi natamani kujua Baba Levo, kila mtu anasifia na kila mtu ana maoni yake kuhusu watu walivyopendeza na kutokelezea kwenye show ya Zuchu. Na mimi natamani kusikia kutoka kwako, kati ya Hamisa na Wema Sepetu, nani alitokelezea zaidi?
Kati ya Wema na Hamisa kimaumbile au kinguo?
Kila kitu.
Mimi naona kama Hamisa aliwaka, lakini Wema alionekana vizuri zaidi. Yaani Wema alivaa nguo za kawaida lakini alikuja na advertise kubwa. Hamisa alivaa nguo nzuri lakini advertise alikuja nayo Wema ile mahama manini manini nayo ile kiboko. Yeah.
Okay, kuna watu ambao walilipa tiketi za milioni 5 lakini walikuja hawajapendeza wala nini. Hawa unawazungumziaje?
Sasa huwezi kumlazimisha mtu aje na nguo chafu eti kwa sababu eti aonekane nomo. Kila mtu, mimi mwenyewe nilienda kushonesha suti. Kwa kila mtu ana maamuzi yake. Kuna mtu mwingine analipa milioni 5 au sio bwana, anataka kuonekana yuko kawaida. Kuna mtu mwingine analipa 30,000 50,000 anataka angae. So huwezi kumzuia mtu kwenda nyumbani kwake kung'aa. So it's not big deal here. That is not big deal.
I said tulimwona Gigi alipigana kwenye event.
Gigi alipigana ndio sababisha simu yangu ikapotea, na ninahisi ni yule Mnigeria wake kwa sababu walikuwa wanapigania karibia na meza yangu na simu ikapotea pale pale. Umeelewa vizuri? Sababu wa Nigeria ni watu wa technique. Unaweza kukuta alianzisha vurugu ili apite na Samsung yangu. Leo iko inaniuma, nimelia wiki mbili. Nishalia sana.
Sawa, Baba Levo naona bana umeingia kwenye siasa.
Sijaingia sasa hivi naye mimi si miaka yote niko kwenye uongozi. Mimi ni diwani huu mwaka wa 5.
Ah, sawa. Wewe.
Sasa. Yeah, so hivi nikigombea tena nagombea udiwani ili niende nifikishe miaka 10. Miaka 10 ndio mwisho, ninafuata ni ubunge. Tutagorofishana na Zitto. Lazima niwe mbunge. Yeah.
Utafanya nini Baba Levo ukipata nafasi ya kuwa kiongozi tena?
Ni mambo makubwa tu kwa sababu mji wetu naujua, kuboresha biashara za wafanyabiashara wadogo ili waweze kujitegemea, kwa sababu huwezi kusema eti mtu anauza dagaa tu utambadilisha aanze kuuza makontena, haiwezekani. So unatakiwa kukifanya ni kuboresha biashara mtu alionayo, kuifanya iwe kubwa. Ndio kazi pekee ya kiongozi. Au sio bana, kumboreshea mazingira yake, afanye biashara kwa amani, awe na amani, apate faida yake, asisumbuliwe na TRA, asisumbuliwe na polisi, asisumbuliwe na nini. Wewe ndo kazi yako kumlinda yule ili biashara yake iende ikue, na pia kumpa Elimu ya kubadilisha mfumo wa biashara yake, kuboresha biashara yake.
Tunaona wasanii wengi wamekosa nafasi katika kura za maoni ili kuwania nafasi mbalimbali. As we know, kuna watu kibao ambao walikuwa wanawania nafasi tofauti tofauti za uongozi na walikuwa wanasubiri kura za maoni. So tumeona katika kura za maoni wamepigwa chini. Hii unaisemeaje?
Acha wakose, acha wasanii waende kule wakose, wapate kula sifuri ni sawa, kwa sababu wanaleta mzaha kwenye vitu serious. So bana, uongozi ni vitu serious, usilete mzaha. Unaenda kuongoza watu. So waliokosa ni safi. Steve Nyerere kakosa, MC Pilipili, Mpoki zero safi.
Neno moja kwa MWIJAKU tafadhali.
MWIJAKU sifuri safi. Nilimwambia kagombania kijijini kwenu, unaenda kugombania huku mjini, huku ndo ulizaliwa. Yeye amezaliwa kazula mimba. Alishindwa kwenda kazula mimba kugombea. Kaja huku Kielele sifuri safi.
Tunaona Babu Tale amepata nafasi.
Amepata kwa sababu alijipanga tangu mwanzo. Tumeenda hata kwenye msiba mke wake, unaona watu wanamjua, mechi za mpira zinachezwa na dhamini, kombe la ng'ombe, kombe la nini, mipira anapeleka jezi, anapeleka shule, misaada, vyoo na nini. Sasa kwa nini asipewe? Okay, so hiyo ni good, it's good.
Oh, neno moja kwa Babu Tale.
Kwa Babu Tale nampongeza na mimi naamini atashinda, Mungu akimsaidia. Akishinda atimize yale ambayo aliwaahidi wananchi wake. Kwa sababu akumbuke kuna miaka 5 akimaliza anatakiwa aje tena aelezee kile alichokifanya. Kama sisi tunavyoenda. Mimi naenda kuelezea niliyofanya. Ni mengi, yamejaa, ni tele. Ni tele wa tele mama, nimejaza. Yeah. Nimeshindwa tu kuoa Kigoma, lakini nimefanya mambo mengi.
Alright, lakini leo as we know tulimuona pia akimtambulisha moja ya wasanii ambao wanaingia upya katika muziki na wanaanza kwa kasi na nguvu ya ajabu. So natamani tukamtambulishe na umsikie pia yeye mwenyewe. Huyu si mwingine jamaa, anaitwa Platform. Platform, kwani majina yako halisi ni nani?
Kwa majina naitwa Suleiman Salim, kwa jina la sanaa natumia Platform. Yeah, ni msanii wa kizazi kipya.
Tunaona umetambulishwa kwa mara ya kwanza. Je, umejipangaje kukabiliana na changamoto utakazokutana nazo?
Cha kwanza nadhani hii ndio imekuwa official kwa sababu tayari kuna kazi mbili ambazo zilishatoka chini ya Dreamcash, lakini baadhi ya watu walikuwa hawanifahamu, kwa hiyo leo ndo wameamua kufanya kama official. Yes, ya kuniintroduce mbele ya watu. Kwa hiyo changamoto mimi nazichukulia ni sehemu ya kunipeleka mbele. Kwa hiyo naamini kwamba katika ufanyaji kazi, nidhamu na Mwenyezi Mungu pia ndio kitu ambacho kitanifanya niweze kusurvive.
Kwani kazi mbili tayari ambazo umeshazifanya ni zipi?
Nimeshaachia kazi yangu ya kwanza inaitwa Chuki, ya pili Naogopa, na this time naenda kuachia project tatu ambazo pia moja nimeshirikishwa na Nigeria na nyingine mbili ni za kwangu, ambao yenye official video inaitwa Yamenishinda na bonus track ni Majeraha. Yeah.
Tunajua wasanii wengi hupata changamoto hasa katika swala la fedha, hivyo ushindwa kufanya production nzuri. Hapa namaanisha kuanzia audio mpaka katika video. Katika swala hili wewe umejipangaje?
Kusema ukweli namshukuru Mwenyezi Mungu nipo mikono salama kwa sababu kila kitu wana handle wao, masuala ya video ni mimi tu bana, namtaka director huyu. Okay, wanaangalia kazi zake alizofanya, okay sawa tunaweza kufanya naye hivyo. Kwa hiyo na katika masuala ya usafiri gari wamenipatia, kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Yeah.
Ni kipindi gani ambacho ulitambua kwamba una kipaji?
Kipaji nadhani wengi wanakigundua kutoka ukiwa utotoni mwako, lakini kuwa serious, kuchukulia serious ni kwamba mpaka uanze kujitambua, lakini kipaji toka nikiwa mdogo ni kitu ambacho nagundua kwa sababu nilikuwa naimba nyimbo tu za wasanii wengine, nikiona nyimbo imetoka nilikuwa mwepesi sana wa kuikalili huo wimbo.
Kwa nini ukuchagua kufanya kazi na lebo nyingine yoyote kama Wasafi, Konde Gang au King Kiba Music? Kwa nini?
Nadhani hii ndo nafasi ambayo imenikuta kwa sababu kila kitu ni muda, na muda ambao umenifikia ndo nimekuwa Dreamcash, na nilivyoona malengo yao na ufanyaji wao kazi ni mzuri kwangu na una impact kwangu na kwao pia, nikaona ni sehemu sahihi ya kuwepo.
Mashabiki zako watarajie nini kutoka kwako?
Ni ufanyaji kazi mzuri, kuwapa wananchi mziki ambao waliumisi kitambo na kuhakikisha ngoma zinaenda. Kwa hiyo nitakuwa nawapa back to back.
Kila mtu ana mtu ambaye anamtazama katika kufanya jambo fulani. Wewe ni msanii, ni nani ambaye unamtazama, unamwangalia na unajifunza kitu kutoka kwake?
Cha kwanza msanii yote, yani wasanii wote ambao wamenitangulia kwenye game na wa respect na nawaangalia sana, kwa sababu tayari wameshatutengenezea njia wadogo zao ya kupita. Kwa hiyo wote wanani-inspire na wote hao ni watu ambao nawaangalia. Kwa hiyo msanii yote ambaye anafanya vizuri kwangu mimi Namwangalia sana.
Zuchu ameingia kwenye game juzi tu kama miezi mitatu hivi iliyopita. Na juzi alifanya event kubwa ambayo iliacha historia kwenye maisha yake kwa ujumla. Umewahi kuwaza kufanya event kubwa kama aliyoifanya Zuchu?
Ya mipango ipo, nadhani ni katika swala langu la project ambazo zitafuata mbele, ndio hilo swala lipo. Yeah.
Kuna collab yoyote ambayo unatarajia kuiachia ili sisi na mashabiki tuisubiri?
Kwa hapa nyumbani ni wengi, japo sio official kuwataja, lakini pia kwa nje pia wapo ambao tayari washa confirm collab. Yeah.
Shukran sana for your time. Salute sana kwako msikilizaji na mtazamaji wa show hii ya In Trending kila siku. Usiache kutazama In Trending iliyopita niliyofanya na Bonga, lakini pia In Trending nyingine niliyofanya na Msabato. Salute sana kwako. Mimi naitwa Upendo Shekaoneka bana. Tukutane next time.